Naam, haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maneno machache nije mbele zako nitoe fafanuzi au elimu kuhusiana na kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Kwa ule ufahamu nilionao na maarifa nilionayo kuhusiana na Roho Mtakatifu, nije nikushirikishe na wewe uweze kufahamu. Kiujumla, ziko elimu nyingi zinazohusu Roho Mtakatifu, lakini nikusii au nikutahadharishe, kipande kikubwa cha elimu hazipatani na Biblia, hazipatani na maandiko. Kipande kikubwa cha elimu zinazohusu Roho Mtakatifu hazipatani na Biblia takatifu. Kwa hiyo nitakuletea elimu kuhusiana na Roho Mtakatifu leo ambayo kwa sehemu kubwa inapatana na Biblia, na ni elimu ambayo nimefundishwa na imenisaidia na kunifanya nijihisi huru sana, kwa sababu kuna elimu ilipita kwamba wewe kama Biblia imeandikwa kwamba asiongozwa na Roho huyo sio mwana wa Mungu. Yani kwamba wewe kama uongozwi na Roho, wewe kama hauna Roho Mtakatifu, wewe kama hujajaa Roho Mtakatifu, basi wewe huendi mbinguni. Lakini kiujumla walikuwa wakitufundisha hayo na wao wenyewe walikuwa hawajajaa Roho Mtakatifu, walikuwa wamejaa roho zao wenyewe na akili zao wenyewe. Roho Mtakatifu ni nini? Nisikilize kwa makini, kwa sababu mimi ni mhanga na ni mtu ambaye nilikuwa nikitafuta sana kujua Roho Mtakatifu ni nini, anakuaje kwaje. Nilikuwa sikutaka magumashi kwamba yani niishi kwa kuhisi kwamba nitakuwa naye. Mimi sikutaka hiko kitu. Sasa nilimwomba Mungu sana nisaidie niweze kujua Roho Mtakatifu ni nini, akiwa ndani yangu anakuaje huyu Roho, inakuaje mimi nilikuwa nimejaa Roho. Nilikuwa nikitafuta kunena kwa lugha, sikufanikiwa kunena kwa lugha mpaka nikawa najihisi au mimi naabudu Mungu yupi? Mbona wenzangu wananena? Lakini kipande kikubwa cha watu wanaonena kwa lugha, zile lugha wanazozinena wao wenyewe wanakuwa wanajua tu kwamba hili neno hili nalibwatuka tu mwenyewe nafahamu. Sasa Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Kama ilivyo nafsi yako wewe mwanadamu kwako, nafsi yako wewe, yani ukijirudi, fikiria kwa akili za kawaida, usiingie rohoni ambako hakujui. Kwa akili hizi za kawaida, akili za kawaida, wewe unapokuwa unajiona, unavyojihisi, unavyojiona wewe. Hebu nikupe mfano. Ulipo hapo, kama uko mazingira nyumbani, yakumbuke mazingira ambayo jana jioni ulikuwepo. Kama ni wanjani, kama ni shuleni, yazumu yale mazingira ya shuleni yale, kwenye akili za kawaida hivi, au mazingira ya kazini, kama uko kazini, zumu eneo tofauti, yani lifikiri au kulitafakari kwa akili za kawaida eneo tofauti, kwamba uko eneo lingine. Sasa huo uwezo unaokuwa nao wa kuweza kuona sehemu nyingine kwamba mahali fulani pako hivi, kitanda ulivyokiacha nyumbani kwako leo, si una uwezo wa kukumbuka kwamba kitanda nilikiacha kiko 1 2 3, leo sikutandika leo, au leo nilitandika, nilipacha pako hivi, nilitandika shuka la rangi ya blue. Sasa huo uwezo ulionao wewe wa kufikiri na kujua kwamba nyumbani kwangu nilikuacha 1 2 3. Sasa hiyo ndio nafsi yako wewe, ndio roho yako wewe, ina uwezo wa kujua hivyo. Huu mwili hauna uwezo wa kujua kwa sababu huo mwili uko hapa, mwili ndio umeibeba hiyo nafsi, umeibeba wewe, imebeba uhai wako. Sasa nafsi yako ndio roho yako. Sasa roho ya Mungu ndio nafsi ya Mungu, au ndio yani roho ya Mungu nafsi ya Mungu. Kama ilivyo nafsi yako wewe unajijua kwamba mimi ni Andrew. Unarudi akilini mwako, mawazo unayawaza, ndivyo ilivyo roho ya Mungu. Sasa kuwa na roho ya Mungu ndani yako, kujaa roho ya Mungu ndani yako ni kujaa ile nafsi ya Mungu, kujaa ile roho ya Mungu iliyoko ndani ya Mungu, ile ule uwezo aliokuwa nao Mungu wa kuweza kujua na kufikiri na kutafakari kitu fulani nimekiachaje, kitu fulani kikoje. Kuwa na uwezo nikijumlisha 2 na 2 na kuwa 4, huo uwezo ulionao, hiyo akili ulionao, huo ufahamu ulionao, sasa ndio ufahamu wa Mungu na roho ya Mungu na akili ya Mungu na uwezo wa Mungu ndio unakuwa nao wewe, ndio kujaa roho ya Mungu. Yaani ule uwezo uliokuwa nao Mungu unakuwa nao wewe ndani, ndio unakuwa umejaa roho. Hali alionayo Mungu, fikra na tafakari na makusudi na mtazamo alionao Mungu unakuwa nao wewe ndani, ndio unakuwa umejaa roho ya Mungu. Akili alionayo Mungu ndio unakuwa nayo wewe ndani, hapo ndio unasema umejaa roho.
Kujaa Roho ni kutenda, kufikiri, kuamua, kunena na kuenenda kama Mungu ambavyo angenenda. Kujaa makusudi ya Mungu kwa 100%. Kufikiri kama Mungu ambavyo angefikiri, kutenda kama Mungu ambavyo angetenda. Kujawa na akili na uwezo wa kimungu unajaa ndani yako. Kama unaongea, unaongea kwa niaba ya Mungu, unaongea kama Mungu ambavyo angenena, kwa sababu Mungu hana mwili. Roho yake anaiweka kwa mwenye mwili anayetenda mapenzi yake, anayeishi kwa usafi, anaiweka ndani yake. Afu yule mtu ananena kwa niaba ya Mungu, anatenda kwa niaba ya Mungu, anafanya maamuzi kwa niaba ya Mungu, kwa sababu roho ya Mungu iko ndani ya mtu. Kwa hiyo anakuwa sio yule mtu, ila ni Mungu, kwa sababu roho ya Mungu inakuwa ndani ya yule mtu. Mambo anapokuwa anaendesha, anaendesha kwa akili ambayo mwanadamu hawezi kuelewa. Ndio hapo nasema mtu aliyejaa roho, mtu wa rohoni hatambuliwi na wengine, kwa sababu vitu anavyovitenda kwa akili za kibinadamu za kawaida hazielewi kwamba. Ndio maana kina Petro akasema amenenaje huyu mtu? Na tunajua hana elimu, lakini amewezaje kunena vitu ambavyo hakuvisomea? Wanasema alikuwa na Yesu, alikuwa na roho ya Mungu, ana roho ya Mungu, ananena kwa msaada wa Mungu. Akili zetu za kawaida ambazo hazina makusudi ya Mungu haziwezi kuelewa. Ndio tunasema huyu mtu hatambuliwe na wanadamu. Sikiliza andiko kutoka katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto 2, nitaanzia mstari wa 6. Nitasoma haraka haraka kwa sababu ni maandishi marefu, nafikiri italeta mtazamo fulani na fikra fulani ya kinifu. Mstari wa 6, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Hawa watu akina Biden, akina Samia, akina Ruto, akina Kagame, wanaotawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Aliazimu tangu milele. Liweke kichwani hili, kuna jambo nitalielezea huko mbele. Aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana utukufu. Kumsulubisha Bwana ni kwa kutenda maovu. Watawala ni waovu sana, waovu sana. Kwa hiyo kumsulubisha Bwana utukufu sio wale Wayahudi waliomsulubisha msalabani. Wanaotenda maovu hao watawala ndio wanamsulubisha Bwana. Somo langu aliko huko, hebu niendelee. Anasema maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana utukufu, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Hayo mambo Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Huyu Roho wa Mungu anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kuna fumbo la Mungu, huyu Roho anao uwezo wa kuchunguza. Kwa nini na kwa hivyo? Maana ni nani, mstari wa 11, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Kama wewe mwanadamu unavyoweza kuyajua mambo yako mwenyewe, ndivyo hivyo mambo ya Mungu anayajua roho ya Mungu. Sasa yule roho anayajua mambo ya Mungu ndio anakuwa ndani ya mwanadamu. Ndio tunamuita huyu ana roho ya Mungu, amejaa Roho Mtakatifu, ana roho ya Mungu inayoweza kuchunguza mafumbo ya Mungu, ina akili ya Mungu. Hiyo roho ni akili ya Mungu. Roho Mtakatifu ni akili ya Mungu. Narudia, roho ya Mungu, Roho Mtakatifu ni akili ya Mungu. Sasa wewe ukijaa akili ya Mungu, utakuwa na kiatu kilichopinda, utakuwa mchafu, utakuwa ufui nguo za ndani, utakuwa unatenda vitu ovyo ovyo. Jitafakari, umejaa roho ya Mungu au na akili zako mwenyewe na elimu ulizodanganywa na wazungu? Msikilize Paulo hapa, nikufafanulie kitu kimoja. Mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Tunayatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Anasema tunayatafsiri maneno ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, lakini tunasoma haya maandiko haya. Haya maandiko ndio anafafanua hapa. Sikiliza. Hapa ndio anafafanua. Na maelezo anayoeleza yuko kwenye kufafanua. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tunatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hii Biblia yote, nyaraka zote, kama ushawahi kusoma, maneno si unaelewa kwa Kiswahili, kwa lugha ya kawaida, unaelewa kwa akili hizi unazotumia kukatia nyanya na vitunguu, si unaelewa kwa kawaida, si unaelewa kwa akili ya kawaida. Paulo anasema kwa mikono yangu hii nalifanya kazi ili niweze kuwalisha wale walio jirani yangu na mimi mwenyewe, ili nisimlemee mtu. Anatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni hapo, lakini tunaelewa kwa akili za kawaida. Nazungumzia hapa sasa, nazungumzia mambo ya rohoni ambayo yanatafsiriwa kwa maneno ya rohoni, lakini tunayasikia hapa Paulo akiyazungumza kwa akili za kawaida kabisa. Sasa mambo ya rohoni ni mambo ya akili ya juu kiasi kwamba mwanadamu kwa fahamu za kawaida hawezi kupatana nayo, hayaelewi, kwa sababu huyu mwanadamu hawezi kuyatambua haya kwa sababu ni akili ya juu kumzidi. Imejaa kila kimungu. Wewe ukiutafakari mlima Kilimanjaro, akili zako huwa zinaelewa kwamba Mungu aliumbaje umbaje mlima. Hawa wanyama hivi, hawa ndege kasuku, hawa tausi, mbona wanapendeza? Mungu alikuwa anaumbaje umbaje? Akili zako jinsi zinavyokuwa hazielewi. Ndio tunasema hilo ni jambo la rohoni, limetendwa na Mungu kwa uwezo wa roho alionayo. Sasa kuna mambo tunaishi nayo katika ulimwengu kila siku hata siku hata siku. Sasa nasema nini? Kujaa roho ni kujaa makusudi ya Mungu, kujaa akili ya kimungu. Sasa wengi wakijaa roho wanajua kubwabwaja maneno ambayo wanawasikiliza wanaona kama ni weo fulani hivi, lakini wakitoka hapo wana madeni, wakitoka hapo wanawaza zinaa, wakitoka hapo ni waongo, wakitoka hapo ni wahitaji sana. Sasa sijui umejaa roho gani ambaye ni mweo kiasi hiko. Sikiliza mfano wa watu waliojaa Roho Mtakatifu kutoka katika Agano la Kale, katika Biblia Kutoka 31. Nasoma, nasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu, nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yoyote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Hawa watu wafanye ambavyo Musa ameagizwa na Mungu, amewajaza roho ili wafanye vitu ambavyo Mungu amemwagiza Musa. Vitu vilikuwa kwenye akili ya Mungu, akamwagiza Musa, katika hema yangu utafanya 1 2 3. Musa kana vifikia na viweka kichwani. Sasa akaitoa roho yake Mungu akaiweka kwa hawa akina Oholiabu na huyu nani Bezaleli, akawajaza roho yake ili waweze kuvifanya vitu ambavyo viko kwenye akili ya Mungu. Kwa wanadamu haviko, viko kwenye akili ya Mungu. Kwa hiyo amewajaza roho ya Mungu ili wavifanye vitu hivyo kwa niaba ya Mungu. Endelea kusikiliza hapa. Hawa ndio walijaa roho. Nyinyi mmejaa roho gani mnabwaja maneno ambayo hayaeleweki? Alafu wachafu wazinzi. Sipingi kunena kwa lugha. Sipingi kunena kwa lugha, lakini wewe unaenena kwa lugha, una maisha gani? Mbona umejaa roho yako mwenyewe au roho ya shetani? Kwa sababu ni mkatili, muovu, mbaya moyo. Tunasema na roho ya Mungu. Mungu mbaya kama wewe. Roho gani ulionayo?
Yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na dhahabu ya kufukizia uvumba na madhabahu ya sadaka ya kuteketeza na vyombo vyake vyote na birika na tako lake na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, na mafuta ya kutiwa na uvumba wa manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu, sawa sawa na yote niliyokuagiza. Mstari wa 11 mwisho. Sawa sawa na yote niliyokuagiza ndivyo watakavyofanya wao. Sawa sawa na vyote ambavyo Musa nimekuagiza ndivyo watakavyofanya hao. Nimekupa maelekezo, nimekupa maelezo, nimekupa vitu vya kufanya kwa akili zangu mimi Mungu. Sasa hivyo vitu wewe Musa unaweza kufanya. Sasa nimeweka roho yangu, nimewajaza roho yangu hawa kina Bezaleli na Oholiabu ili wavifanye hivyo vitu sawa sawa na mimi Mungu nilivyokuagiza. Ina maana kwamba watu hawa wamejazwa makusudi na akili ya kimungu kwamba vile ambavyo Mungu angefanya ndivyo wanaenda kufanya wao kwa ajili ya hema kukutania. Kujaa Roho Mtakatifu ni kujaa akili ya kimungu, mawazo ya kimungu, fikra ya kimungu. Kama utatengeneza kitu unakitengeneza kwa akili kiasi kwamba wote watashangaa. Unabuni kitu kwa ustadi kiasi kwamba watu wote wanashangaa. Sasa huko ndio kujaa Roho. Unanena maneno kila mmoja anashangaa. Sijasikia sikia maneno kama haya. Nimesikia kwa hii habari, lakini anavyoongea huyu ni kama anaongea hivi, amepataje elimu, amepataje kujua hivi vitu? Sasa huko unakuwa umejaa Roho, unaongea vitu, unanena vitu, unatenda vitu, unafanya maamuzi ambayo kila mmoja anashangaa na kubaki mdomo wazi kwamba kweli tumesikia watu wanaongea, ila huyu kitu hiki amekiongea. Sasa mambo ya rohoni kwa wenye akili za kibinadamu ni upuuzi. Mambo ya rohoni wa kwenye akili za kibinadamu kwa wenye akili za kibinadamu kwao hayo mambo ni upuuzi, kwa sababu yanakuwa yanatambulika kwa jinsi ya roho. Nafikiri utakuwa umeelewa kujaa roho ni nini. Sio kubwabaja maneno ovyo ovyo ambayo wewe mwenyewe huyaelewi, afu ni mchafu, mwovu, mzinzi, mbaya moyo. Kujaa roho ni kujaa makusudi ya Mungu. Vile ambavyo Mungu angefanya kwa neno au kwa tendo, basi ndivyo hivyo unavyoweza kuvifanya wewe kwa neno au kwa tendo, kwa niaba ya Mungu. Huko ndio kujaa roho. Naam, na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe, na Bwana akubariki uliyefanikiwa kusikia hata mwisho. Neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nasi sote. Amen.